Tena katika kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, katika neno la tafakari ya siku, na tunaendelea na somo letu la Mwamini Mungu. Leo tutakwenda kuangalia kipengele chengine tena, tuone Yesu Kristo anatufundisha kitu gani katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 8 ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Leo tutakwenda kuanza kusoma kuanzia mstari ule wa 22 na kuendelea. Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima. Akaona vyote waziwazi, akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Tunaona wameondoka, wameenda wakafika Bethsaida. Na wamefika pale, kuna mgonjwa yuko pale tena. Mgonjwa yule anahitaji msaada, na watu wakampa Yesu mgonjwa yule, wakampelekea Yesu ili aweze kumponya. Na mgonjwa yule alikuwa ni kipofu. Amefika mahali pale sasa, Yesu anaangalia, akaona hapana. Akamshika mkono yule kipofu, akamtoa nje ya kile kijiji. Kuna kitu tunajifunza mahali hapa, kwamba kuna hali ambazo zinatufikia ama tunakuwa nazo, ama ni magonjwa, ama ni umaskini, ama ni kuonewa, yani uonevu, ama iwe nini, lakini hali zozote zile ambazo zinaweza zikajihusisha na hali mbaya, kuna wakati mwingine huwa zinatufikia alafu tunashindwa kuelewa kwamba zimetokana na nini. Yesu amefika pale Bethsaida, anakutana na mgonjwa ambaye anahitaji kupata uponyaji. Lakini Yesu Kristo kuna kitu alikitazama pale. Aliangalia ile Bethsaida, akaangalia yale mazingira, akatazama na ugonjwa ulioko kwa mtu huyu, akamtazama na yule mtu, akagundua hapa pana tatizo zaidi ya ugonjwa, ambaye wale watu waliompa Yesu, waliompelekea Yesu mtu huyu kipofu, wao waliona mtu kipofu, lakini Yesu aliona kitu cha ziada, kwa sababu Yesu aligundua kitu kwamba tatizo haliko kwa mtu huyu, na ili mtu huyu awe, hata mtu huyu akawa hivi, tatizo liko katika eneo lile, kwa maana mazingira. Sasa yale mazingira yalikuwa yamebeba udhaifu, yalikuwa yamebeba ama ndio yaliyosababisha ugonjwa wa yule kaka. Na ndio Yesu akaona kwamba sawa, mimi ni mponyaji, naweza nikamponya huyu kaka, lakini nikamponya hapa, nikimwacha hapa bado yatamkuta mengine mabaya, kwa sababu aina ya mazingira ama pale mahali alipo pana shida. Tunakumbuka hata wakati ule wa Elisha, wale watu wakamwambia, jamani, mji huu ni mzuri, tena mzuri sana, yaani ino nchi ni nzuri, lakini maji yake yanazaa mapooza. Hakuna maji, maji ni machungu, kwamba kuna dosari mahali pale. Kwa hiyo wale watu wanaiona nchi ikiwa nzuri, wanaona mahali pale pakiwa salama vizuri, lakini kuna upungufu ambao ulikuwa unasababisha maisha ya watu pale yasiwe kamilifu, kwa sababu bila maji mwanadamu, maji ni uhai kwetu. Sasa maji ya pale mahali, shetani akaweka dosari kwamba kupitia maji yale watu hawa washindwe kuishi mahali hapa. Kwa hiyo wabaki kwenye mateso ama waishi katika mateso. Kwa hiyo tunaona hata kwa huyu aliyekuwa kipofu, alikuwa kipofu, lakini Yesu Kristo aliyaona yale mazingira. Sasa kuna mahali fulani ama kuna wakati fulani hali zetu, ama unakwenda kuishi mahali fulani, unahama unaenda kukaa kwenye nyumba fulani, labda umekaa kwenye nyumba ya kupanga, ama umeenda kwenye eneo, umeenda kununua eneo fulani, bila ya wewe kujua nini kinachoendelea katika mazingira yake. Kwa sababu kila mahali mazingira huwa yanaongea. Mazingira yana nguvu, mazingira yanasema, mazingira yanasikia. Maana spirits, hizi roho zitendazo kazi huwa zinakaa ndani ya mazingira. Mazingira huwezi kuyaona. Labda nikwambie kwamba usiangalie miti ya kwenye bustani, ukaangalia maua ya kwenye bustani ukasema ndio mazingira. Hayo sio mazingira. Hayo sio mazingira. Ule ni uhalisia wa eneo, kwamba pamelimwa, pametengenezwa, pamekuwa vizuri. Lakini tukizungumza habari ya mazingira, mazingira huwezi kuyaona kwa macho. Mazingira yanakaa ndani ya hewa.
Kwenye hali ya hewa, mazingira yako hapo, ambapo kama jinsi ambavyo huwezi kuiona hewa, ndivyo ambavyo huwezi kuiona mazingira. Na mazingira huwa yanabeba vitu vingi sana. Yanabeba magonjwa, yanabeba umaskini, yanabeba utajiri, yanabeba ustawi, unaona, yanabeba uharibifu, yanabeba mafarakano, yanabeba mikosi, yanabeba nuksi, yanabeba mambo mengi mazuri na mabaya. Na ndio maana unaweza kwenda kukaa katika mji fulani ama ukaenda katika eneo fulani ukajikuta unakuwa tajiri bila we kutaka, bila hata mtu kukuambia, bila hata yani, unashangaa umefanya tu pa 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 pa, unafanya biashara kidogo, unaona inalipa, inajipa, mambo yanakuwa na unabadilika. Lakini ulikuwa mahali fulani ambapo ulikuwa huwezi kuinuka. Ukijaribu kufanya hivi inakataa, ukijaribu kufanya hivi inakataa. Na kama ulienda pale mahali ukiwa ni tajiri, una mali zako, unashangaa unafilisikia pale. Na mtu anatoka mahali kwengine katika umaskini anaenda kwenye eneo lingine, anashangaa anatajirikia pale. Kwa nini? Mazingira yanabeba utajiri, mazingira yanabeba ustawi, mazingira yanabeba umaskini, mazingira yanabeba nuksi, mazingira yanabeba mikosi, mazingira yanabeba uharibifu na mengineo mengi. Kwa hiyo sasa mtu huyu ugonjwa wake ulikuwa kwenye mazingira. Ni kweli alikuwa kipofu, lakini sababisho la upofu wake ulikuwa kwenye mazingira. Kwa mfano, unaweza ukawa uko katika mji fulani unaishi na ukashangaa watu pale wanaugua ugonjwa fulani tu, ugonjwa wa macho pale ndio wenyewe, kwamba mazingira yale yamekuwa affected, yametawaliwa na kuharibiwa na virusi ama vijidudu vya aina fulani. Nikisema vijidudu simaanishi vijidudu vya ulimwengu wa damu na nyama, vijidudu vya ulimwengu wa rohoni katika ufalme wa giza. Yaani kwamba shetani anatupa mbegu yake pale ya uharibifu, tupa wadudu wake pale wa uharibifu. Kuna virus, yani kuna hao virus ambao wako katika ulimwengu wa damu na nyama, na kuna virus katika ulimwengu wa rohoni. Sasa hao virus katika ulimwengu wa rohoni wanakaa kwenye mazingira. Virus katika ulimwengu wa damu na nyama wanakaa katika eneo. Wanaweza wakawa kwenye mimea, wanaweza wakawa kwenye ardhi, unaona, na kadhalika, kwenye hewa na kadhalika. Sasa katika hali ya namna hiyo mtu huyu yalimkuta haya. Ndio maana Yesu akamwangalia, akamwangalia, akasema okay, mtu huyu siwezi kumponya hapa. Akamshika mkono akatoka naye akaenda naye nje ya mji. Na alipofika naye nje ya mji ndipo pale akamponya. Biblia inasema kama tulivyosoma ya kwamba akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza waona kitu? Akatazama juu akasema naona watu kama miti inakwenda. Sasa unaona Yesu amemtoa nje, anashughulika na ule upofu ama ule ugonjwa. Ndipo sasa amemwekea mkono, anamuuliza unaona kitu? Anasema naona watu vile kama miti ikiwa inaenda. Kwamba ile nguvu ilikuwa bado imeendelea kushikilia, inakataa, yani nguvu ya upinzani inakataa kumwachilia yule mtu. Ndio Yesu akaja akamwekea tena mkono kwa mara ya pili tena, ndio akafungua yale macho na macho yakawa yamefunguka kabisa. Lakini alipomwekea mkono mara ya pili, kuna maneno ambayo alisema naye. Maana Biblia inasema kwamba yule mtu akatazama sana akawa mzima, kwa maana ile roho iliyokuwa inamshikilia, roho iliyokuwa inatawala na kutenda kazi katika mazingira yale ikamwacha na ikaondoka ikaenda zake. Sasa anasema mstari wa 26 ya kwamba akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie, kwamba usije ukaenda tena hapo mahali pale mahali nimekutoa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna hali fulani ambazo wakati mwingine zinatukuta, lakini hali zile zimejengwa msingi wake katika ulimwengu wa roho, kwamba jambo hilo unakuta unatafuta pesa upati, kumbe kukosa fedha kwako kumejengwa katika msingi wa rohoni. Kwa hiyo kama imejengwa katika msingi wa ulimwengu wa rohoni, ina maana jambo lile linatakiwa libebwe kwa sura ya rohoni, kwamba hata ukichukua fedha ukakopa ukaenda kufanya biashara, inakula, inaliwa. Kinachokula nini? Ile roho ambaye imekutaka wewe uwe maskini. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo twapaswa kuyaangalia mambo kwa upeo wa ufahamu wa rohoni kabla ya kutazama katika upeo wa ufahamu wa mwilini, kwa sababu unaweza ukaliona tu tatizo katika ulimwengu wa damu na nyama bila kujua kiini chake ni nini. Tumeona tatizo kwa huyu kaka kama kipofu, lakini kiini chake kilitokana na ulimwengu wa rohoni. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine.